Jumatatu asubuhi, wenyeji wa Kiganjo Mathioya, kaunti ya Murang'a, waliamkia mkasa uliotokana na mvua kubwa zinazonyesha nchini. Watu sita wakiwemo watoto watatu waliangamia wakati boma lao liliposombwa na maporomoko ya ardhi Jumapili usiku. Waathiriwa wakiwa mtu na mkewe, mama na wanawe watatu waliokuwa wakilala nyumba tofauti wakati wa mkasa huo. Maporomoko hayo yaliacha uharibifu sihaba ikiwemo kung'oa miti na vyakula kando na kuangamiza mifugo waliokuwa bomani.
Most of the households were not affected, but then all the farm crops were submerged in water. So what I can advise the community of Murang'a is let's be cautious. In case of anything, call us. We have our toll-free numbers 1199.
Wenyeji walioanzisha juhudi za uokoaji usiku huo wanalaumu serikali ya Gavana Irungu Kang'ata kwa kujikokota wakati mikasa inapotokea.
Kumekuwa na miporomoko, mambo imekuwa mingi huku, watu wamekufa. Na sasa kama watu wa vijiji tuliamka asubuhi kuanzia saa 6 tumekuwa huko. Sisi tumekuwa tukipigana, tuking'ang'ana juu venye watatokelezea, na kwa saa hii asubuhi asubuhi ndio tumeanza kupata usaidizi kwa watu wa serikali.
Hayo yanajiri huku manusura wa mashua iliyozama mto Tana hapo jana na kuua makumi ya watu wakijitokeza na kuelezea kilichowakumba. Wote wanakubali mashua hiyo ilibeba watu zaidi ya kiwango.
Ile boti ilikuwa inatakana ibebe watu 20 20 peke yake, watu 55 walipanda. Because kila mtu alikuwa anataka kuenda nyumbani.
Kama sio ile overloading, ile meli haingezama. Maana kumekuwa pale na boti tatu, lakini hii moja ilikuwa inajaribu kukimbizana na hii ingine na ilikuwa imesahau kama ime overload.
Na watu wanasahau ya kwamba hiyo hydroelectricity inashikiliwa na dams. Na hizi dams zikijaa maji zinafungua maji na zinashuka Tana River County. Kwa hivyo Tana River County tunapata hasara kubwa kwa sababu ya dams ambazo zinasaidia Wakenya wote. Kwa hivyo tungependa wakati huu ambao tunabeba msalaba wa maendeleo ya Kenya nzima, na sisi tusaidike kama Tana River County.
Tunataka serikali iende kwa uharaka sana Tana River. Tunataka rescue team ikiwa hapo, kwa sababu kama ile boat jana ilikuwa pale, mostly ni boat, private boats ndio zilikuwa pale, hazikuwa na zile boti ambazo ni za serikali.
Kwa wale watu ambao wanaishi karibu na mto, karibu na areas ambazo kuna uwezekano wa flooding, hawapewi nafasi za kutosha kuweza kuambiwa waende juu. Kwa hivyo KenGen sensitization haijafanywa. Kwa hilo we want to demand compensation to those specific families affected.
Huku idadi ya Wakenya walioangamia kwa mafuriko ikipita watu 100, Wizara ya Usalama wa Ndani imejitokeza na kutoa onyo kali dhidi ya wale wanaopuuza tahadhari za mafuriko. Kupitia taarifa rasmi, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki anasema wanaopuuza tahadhari na kuhatarisha maisha yao pamoja na wengine wakamatwe mara moja. Kikosi maalum kimetumwa katika maeneo yenye hatari kutathmini hali halisi ili kutoa ushauri kwa wenyeji na serikali. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.